Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Sasa tumekuja kwenye gym nyingine, tunataka tusikie wanasemaje hawa nao mabondia wengine. Tunataka tujue nini kinaendelea. Twenzetu.
Dr. Samia Open Boxing Tournament. Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Mabondia wanajiandaa, tunataka tuone nini yaliyomo yamo. Yes, nataka nione nini kinaendelea. Sio mchezo hiyo siku tarehe 7 sio mchezo Oktoba, itakuwa ni moto kwa sababu Dr. Samia Open Boxing Tournament itakuwa ni balaa, ni vipaji vitaonekana, nondo zitaonekana. Tunataka tusikie kutoka kwao, tunataka tusikie kutoka kwao mabondia wenyewe ambao wanasemaje jinsi walivyojiandaa. Bwana vipi? Tunataka tusikie wamejiandaaje. Hicho ndio tunataka kujua. Hii ni Samia Boxing Tournament ambayo itafanyika kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10. Tuko kwenye gym nyingine.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Unaitwa nani?
Naitwaje Ramadhani.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri tena kwa sababu sio kinyonge.
Mbona kinyonge?
Nimejiandaa vizuri,
Mzeni wako umejiandaje?
nimefanya mazoezi kila siku na mwezi mzima napambana kufanya mazoezi yangu. Nimejiandaa za kutosha.
Wa kutosha.
Za kutosha.
Raundi ngapi unamaliza?
Mimi raundi ya 4, nacheza raundi 4.
Ushawahi kucheza mapambano mengine au hii ndio mara ya kwanza?
Hii nikicheza hii mara ya pili.
Hii mara pili. Pambano lako la kwanza ilikuwaje?
Pambano langu la kwanza japokuwa nimecheza lakini na mistake nimeifanya, nimepoteza kidogo. Nimepoteza raundi ya pili.
Lakini okay, poa, haina noma. Haina noma. Lakini hii unaahidi nini?
Hii naahidi kwa sababu nimetrain, nitafanya vizuri.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Aida, bwana ni aje?
Fresh niambie.
Umejipangaje?
Leo kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipanga fresh mpaka dakika hii niko fiti. Nashukuru vile vile diwani wa Kawe kuandaa mashindano na vile vile tunamshukuru Mama Dr. Samia na hii hapa haya mashindano sisi tuko vizuri mpaka dakika hii hapa hii, sababu sisi ni wakongwe. Mabondia wakongwe, nadhani Watanzania wenyewe wanifahamu. Ila na vile vile mitaani kuna vipaji vingi sana na mapromota ni wachache. Lakini tunashukuru sana Dr. Mama Samia na mashindano anapoandaa, na maana vijana wameitika kwa wingi sana na mtaani wapo wengi sana. Na hao vijana wanajiandaa, yani wako moto. Kwa hivyo tunashukuru sana udhamini walioandaa ili pambano.
Unawaambiaje mabondia wanaokuja kutumia hii platform vizuri?
Yaani mimi kitu ninachowaambia kwamba ni wafanye mazoezi kwa bidii, wajitume ili mradi tufike malengo. Na kama una malengo, kama una nia, lazima utashiriki kwenye haya mashindano na wewe uko nyumbani, basi ufanye mazoezi kwa bidii. Mpaka dakika hii sasa namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru haya mashindano yalivyoandaliwa, tunashukuru sana diwani wa Kawe na Dr. Mama Samia kwa haya mashindano walioandaa, tunashukuru sana, na vipaji na vijana nao vile wameshukuru sana, wamefurahi sana na mpaka sasa hivi wako moto. Kazi yani kazi, wao wenyewe wanaelewa, hatunaga maneno mengi. Hatunaga maneno mengi, ila tuko vizuri muda wote, wakati wote, wadhamini wazidi kujitokeza kwa wingi sana, na sisi tuko moto. Na hii jimu yetu sisi tupo na kocha wetu Mudikashi, yani kwamba kazi kazi muda wote, yani mchaka mchaka, yani hakuna kupoa.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Hamisi Fafaga Champion.
Umejiandaje?
Mimi bwana nimejiandaa vizuri sana. Kazi kazi.
Unazungumziaje mashindano haya ya Dr. Samia Open Tournament?
Haya mashindano mimi nazungumzia vizuri kwa sababu tumekuja kuonekana mabondia wachanga ambao hatujawahi kuonekana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, pia nawapongeza kampeni nzima yote ya walioandaa mapambano.
Unaahidi nini siku hiyo?
Mimi naahidi siku hiyo KO tu.
Kweli?
KO tu.
Raundi ya ngapi?
Raundi ya pili tu mimi namaliza. Kabisa.
Bwana poa, bwana.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Unaitwa nani?
Naitwa Feruzi Haji.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri kabisa.
Unazungumziaje hii tournament?
Ipo vizuri, ndio vizuri, vipaji vinakuwa vinainuka kwa sababu mabondia tupo wengi Uswahilini hapa, tupate mechi wala nini, tunafanya mazoezi kila siku. Kwa ndo safi kama hivi. Inabidi iwepo kila baada ya miezi.
Unaahidi nini siku hiyo?
Ushindi ni lazima.
Knockout ipo?
Knockout ipo kwa jinsi nilivyojiandaa na uhakika kabisa nitapata knockout 100%.
Na wewe unapigana staili gani?
Southpaw.
Southpaw.
Yeah.
Mguu wa kulia mbele.
Ndio.
Hiyo ni wanasema ni staili ya kupiga knockout.
Yeah, ndio michezo yetu kawaida. Bondia Southpaw anakuwa bondia mkali, afu afanye makosa ovyo ovyo.
Na mko wachache sana.
Ndio.
Bwana, haina noma.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Bwana, unaitwa nani?
Jina naitwa Rafael Charles.
Umejiandaje?
Ili pambano mimi nimejiandaa vizuri sana, ili pambano nafanya mazoezi asubuhi jioni, nimejiandaa vizuri sana ili pambano. Na alipokea ili pambano kwa kupambana kwa mama ameanzisha mashindano. Kwa hiyo mimi nimejitokeza pambano kama ili kupambana, kwa nimejitokeza rasmi, nimejipanga mpaka wanavyoniona asubuhi jioni, kwa nimejipanga mechi hii.
Wewe unacheza staili gani?
Mimi slope nacheza kama.
Na unazungumziaje hii tournament?
Kama hii mechi nazungumzia, naomba izungumzie hii mechi nicheze fresh. Nicheze fresh mechi kwa kama raundi ya kwanza akishwe KO kama.
Raundi ya kwanza?
KO inamuhusu.
Mbona kama kinyonge?
Hiyo bila kupoa hiyo.
Hiyo ipo kweli?
Hiyo KO inamuhusu.
Bwana poa.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Unaitwa nani?
Naitwa Abduli. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa salama.
Mwanangu kinyonge sana. Kweli KO ipo?
Hiyo ipo, yani bila kuchoka, bila kinyonge yani. Tumejiandaa vizuri, namshukuru kwanza kocha ametutrain vizuri. Yani KO mapema tu. Kwanza nashukuru hata nyenyewe pia mmefika hapa, mnatupa support. Sio kinyonge yani.
Wewe unamwambiaje mpinzani wako?
Mpinzani wangu mimi naambia jiandae yani. Amekutana na moto upepo. Kazi kazi.
Bwana poa bwana, bwana poa. Unacheza style gani?
Mimi nacheza orthodox.
Poa, haina noma, haina noma.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Bana kaka anaitwa Crispus Lucas. Crispus Lucas Maenga.
Umejiandaje?
Bana kama unavyoona nimejiandaa, niko fresh na niko fiti.
Mbona kama kinyonge?
Oa, sio kinyonge hapa ninavyokuambia. Niko na kocha yangu mzazi hapa na kocha yangu Kashi. Umeona? Sio kinyonge yani kama unavyoona hapa. Sio kinyonge. Hamna kinyonge hapa.
Wewe unazungumziaje kwa ujumla hii haya mashindano?
Haya mashindano kwanza nipende kumshukuru mama yetu kwa kutuletea mashindano haya, au sio bwana, kutokana mama naye anajali michezo yetu sisi kama vijana, michezo yetu ya ngumi. Tunashukuru kwa mama kwa swala hili hapa.
Na unavyofikiria wewe, nyinyi mmepata fursa hii, ungetamani na mikoani wafikiwe?
Ya, hiyo ingekuwa vizuri zaidi. Mikoani pia wangefikiwa, ingekuwa vizuri pia. Ndio.
Wewe unaahidi kupiga raundi ya ngapi?
Mimi na raundi ya tatu atakuwa tayari kaisha lala.
KO.
KO raundi ya tatu.
Bwana poa, haina noma.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard John.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri sana, nafanya mazoezi vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu na afya njema. Na vile tunajiandaa kwa mpinzani wetu ambaye anakuja mbele yetu, tunajiandaa kupambana naye na tumpige mapema, raundi ya mapema, Kumuonesha kwamba sisi tuna uwezo na tunafanya mazoezi.
Knockout ipo?
Knockout ipo mapema sana.
Unazungumziaje haya mashindano?
Nazungumzia kutoka na tunajiandaa vizuri sana na vile tunamshukuru Mama Samia kaonesha kutuonesha hamasa katika mchezo wa ngumi, na vile sisi tunamuonesha kwamba sisi tuna uwezo wa kuonesha kila kitu fulani na tuna uwezo kupigana hapa ndani na mpaka nchi ya nje na kuonesha kipaji chetu, na tunaishi ndani ya malengo na tunaweza vile kuonesha ndani na mpaka nchi ya nje na kaisha pia Tanzania.
Bwana, hamna noma.
Hapo.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Vijana hapa tunataka kujua kuhusu hizi line up. Sisi tunaona namba tu. Tunataka utuelezee. Kwanza tuambie jina lako, unaitwa nani, afu tuelezee hii ni nini? Yaani hii inamaanisha nini? Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Kash, ni kocha wa Manzese Boxing Club. Kuhusiana ili punching bag, ili ni punching bag kama punching bag mengine. Ili imetengenezwa mfumo wa mtu. Unaona hizi namba ni mfumo wa mtu. Hiki ni kichwa, hili ni tumbo, hiki ni chembe, hizi ni sehemu zingine za kama kidevu. Hii ni forehead pale.
Kwa hiyo ukipiga namba 1 ni kichwa.
Hapo unapiga hii.
Ukipiga namba 2 una
Humu kidevu, hii ni kidevu hii.
hichi kidevu. Tumbo ni hapa.
Hapa ni tumbo humu.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo ukiwa pale second kwenye ring, kwa hiyo unaweza kumwambia bondia wako piga namba 3 manake.
Yani hiyo vitu nishamfundisha humu, sitaki kwenda kumwambia kule kwenye ulingo. Hivyo namfundisha humu gym, akienda kule kwenye ulingi anaenda kufanya kazi. Ashajua hapa nikipiga napiga sehemu gani, nikipiga hapa napiga sehemu gani. Hivyo vitu tunaviandaa kwenye gym. Yeah.
Kwa hiyo mimi nataka kujua kitu kingine ni kwamba ina maana ukienda kwenye ring huwezi kumkumbusha kwamba piga namba fulani, au yeye mwenyewe anajua tu, kwa sababu muda mwingine kama mchezaji si anakuwa anasahau.
Ya kwenye ringi vitu ambavyo naweza kumkumbusha ni vile ambavyo atakuwa anafanya makosa. Ndio naweza nikamkumbusha kwamba usifanye hiyo, hiyo ni kosa, rekebisha hiki, fanya hiki.
Kwa ujumla wewe vijana wako umewaandaaje kuendea kwenye haya mashindano?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru pia waandaaji wa mashindano kwa sababu mabondia ni wengi, wengi sana, mabondia wachanga wanahitaji kupata mechi. Na ujio wa mashindano haya ya Dr. Samia Open Boxing ni kama ukombozi kwa mabondia wachanga, kwa sababu mabondia wengi wanataka wapate mechi na mapromota wanakuwa, kwa sababu wanawekeza hela zao, mara nyingi wanakuwa wanachagua wale mabondia ambao wanajua watakuwa na vibe, watamrudishia hela yake. Lakini kwa mfumo huu ambao hii Dr. Samia Tournament Open Boxing, mfumo wake ni kama umekuja kuwainua mabondia wachanga, kuonesha vipaji vyao. Kwa hiyo hata sisi makocha tumefurahi na tunapenda kwamba ili jambo liwe endelevu, ili mabondia wapate mara kwa mara mechi kama hizi, waweze kuonekana na hao mapromota ambao wakubwa waweze nao kushiriki kwenye hizo mechi kubwa, kwa kuanzia kwenye mashindano madogo kama haya.
Hapo una historia kuwa na bondia mkubwa sana. Nimepata taarifa kwamba hapa alikuwepo Thomas Mashali. Sasa hivi hapa ni bondia gani nyinyi mko proud naye ambaye anaisimamisha Manzese Boxing?
Hapa kuna Haidari Mchanjo, kuna mabondia wengine ambao ndio chipukizi wanakuja, Aji huyo hapo, kuna Mudi Kadewele, kuna Feruzi Aji. Hao wote ni mabondia ambao wanajulikana tuseme, sio kama mabondia wageni kwa machoni kwa watu, ila kwa wale machoni kwa watu, kwa nchi kama nchi, Haidari Mchanjo bondia mkubwa anajulikana kwenye nchi yake. Yupo hapa Manzese Boxing Club.
Kwa hiyo kwa ujumla unataka kuniambia kwamba wewe vijana wako umewaandaa kwenye knockout zitakuwa nyingi? Manake mpira wanasema utamu wa mpira ni magoli. Utamu wa boxing knockout. Knockout zitakuwepo?
Knockout mimi niseme kwamba zipo, kwa sababu maandalizi yetu tunayafanya kwa ajili ya kufanya hiyo kitu. Kwa hiyo knockout huu watu watarajie kwamba zitakuwepo.
Eh bwana, poa. Eh bwana, asante sana kocha.
Shukrani.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Abdullahi Ali Juma, ni mjumbe wa kamati tendaji ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Pia vile vile ni meneja wa timu ya Manzese Boxing Club.
Unaizungumziaje jimu yako kuendea mashindano ya Dr. Samia Open Boxing Tournament?
Gym yangu nashukuru Mungu, vijana nafikiri kama mnavyoona hapo wapo katika mapambano hivyo, mazoezi makali, kila kitu. Wanajiandaa kwa jambo hilo vizuri tu, nafikiri hawana shida hiyo. Wako tayari kwenda kusapoti jambo la Mama Samia, sema kweli.
Nimekuja hapa nimetegemea labda kutakuwa na mabondia wa kike, lakini nimeona mabondia ya kike sijawakuta. Maanake kwamba hawapo au wapo?
Unajua walikuwa katika utaratibu mwingine, katika nini nyingine, program nyingine, ndio maana leo hamkuwakuta. Lakini mabondia wa kike wote tunachanganya wa kike na wa kiume, tunakuwa wote wanakuwepo, hawana shida.
Kwa hiyo tutegemee siku hiyo kuwaona kwenye hiyo tournament.
Hiyo msiwe na wasiwasi, mtegemee kutuona Manzese Boxing, tutakuwepo hapo ili kuja kumsupport Mama Samia. Msiwe na wasiwasi kuja kumsupport ndugu yetu Lwakatare, yani tutakuweko huko nyewe, msiwe na wasiwasi wala nini. Na sisi tumejipanga Manzese Boxing Club kama tunataka tuingarishe ilani ya Chama cha Mapinduzi, kusema kweli inazungumzia swala la michezo vile vile. Kwa hiyo lazima sisi tuidumishe mchezo wa ngumi ili ukae vizuri na tuhakikishe kama hilo swala tunamsupport mama yetu vya kutosha. Bado tunashukuru Mungu katika sekta ya michezo mama yumo tena sana, yuko kwelikweli, na sisi tunashukuru kama hivi anavyotufikia, ndo tunajua ndo jambo linaenda vizuri.
Asante sana.
Hamna shida.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.
Kama ulivyoshuhudia, tulikuwa kwenye mazoezi ya magym tofauti tofauti kuangalia mabondia jinsi wanavyojiandaa kuelekea kwenye Samia Opening Boxing Tournament. Sasa tumemaliza kwa leo, mpaka siku nyingine. Mimi naitwa Lucas Dano na hii Ebeneza TV.
Dr. Samia Open Boxing Tournament.